Roundup 2018.
Alright, lakini pia tulimuuliza Harmorapa juu ya picha ambazo zilikuwa zikisambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya mahusiano yake yeye pamoja na Khadija, lakini Harmorapa alisema kwamba hakuna mahusiano yoyote ambayo yanaendelea kati yake na Bi Khadija, lakini kitu ambacho kinaendelea ni kwamba walifanya movie ya pamoja na movie hiyo Harmorapa alilipwa hela nyingi sana, hivyo hakuna mahusiano.
Ulilipwa shilingi ngapi kufanya ile video?
Ililipwa tu hela mzuri, hela nyingi tu.
Ulilipwa shilingi ngapi kufanya ile video?
Sema, unajua kusema, unajua sio poa sana, lakini ilipo hela mzuri tu.
Kama shilingi ngapi ya kibongo? Milioni 2, 5,
Ilivuka. Ongeza kidogo.
7.
Tuishie hapo, unaona, lakini wewe tu nilipo hela mzuri na hela hivyo. Ile ni movie, una maana sasa mimi nikashangaa imetoka kama clip, umeelewa? Yaani ile tegemea itoke movie kiujumla.
Alikuambiaje aliyekulipa milioni 5 kwa ajili ya kufanya movie?
Alichokaniambia baada ya kutoka, baada ya kuona zile clip zinaendelea, yule alichonijibu, unaona, subiri nimtafute huyu mtu, umeelewa? Sasa na yule baadaye nikaona kama analetea uswahili uswahili, unaona? Mimi mwenyewe nikaona okay, haina noma. Nikacheki na watu wangu na sheria yangu na nini, unajua kila kitu nikaona hapa ili hadi nisije baadaye ikanitokea ikaniwia mimi, yani ikanitokea vibaya na nini na nini.
Siku zote mwanaume huwa anamtongoza mwanamke, kiukweli ndivyo ilivyo. Ndivyo alivyonifuata Harmorapa kwangu mimi.
Kwa nini wanatoka nje ya makubaliano ikiwa ni movie afu mtu anaanza kupakaza vitu ambavyo sio kwamba kunihusisha mimi kama na mahusiano?
Mpaka sasa hivi umechukua hatua gani?
Hatua zote ziko chini ya sheria.
Hatua gani ambazo umezichukua mpaka sasa hivi?
Wewe jua hivyo, hatua zote ziko chini ya sheria, nimeshazifuatilia kila kitu, imekaa sawa.
Kwa nini unahisi kwamba hauwezi kuwa na Khadija?
So siwezi kwa sababu mi sina fikra kwa wewe mpenzi wangu, na si yani kwanza sio type yangu, umeelewa? Na sina muda huo saa hizi, mimi niko busy sana, huwezi amini, yani niko busy na mitikasi yangu. Kwa hiyo naona hizi itikadi itikadi za totototo hizi zitaniumiza kichwa sana. Kwa hiyo afu pili mimi ndani, yani hatuwezi azimechi yani, na sio mtu ambaye mimi na mahusiano nao yani. Sio kama eti kwanza simjui, tulikutana siku moja masaa hayo ambayo tulimaliza tukaivwa yani.
Hauendani na Khadija? Sio saizi yako.
Yeah.
Kwa hiyo pesa aliyokulipa mfanye video imeisha.
Hajanilipa yeye.
Aliyekulipa kwa ajili ya kufanya zile clip imeisha.
So clip ni movie.
Imeisha?
Yeah, shaisha. Sasa alinilipa cash baada ya kumaliza, alinilipa advance baada ya kumaliza movie akanimalizia fresh, mimi nikarudi zangu da na mitikasi yangu.
Navopanda chatu anapata BP. Yule mshambani nani anaongea kuhusu mi? Eti mimi ni nyani, ni soko ya nguruwe. Anti mpe vipodozi na bwanako ajichubue.
Unaongea kuhusu nini mpaka we mkata viuno na unaongea kuhusu mimi?
Harmorapa, kiboko mabisho, mjini nanuka kama vile choo. Harmorapa, kiboko mabisho, mjini nanuka kama vile choo.
Yes, of course. Baada ya Harmorapa kukanusha kwamba hakuna kinachoendelea kati yake na Khadija Ziota tena kupitia TV, pale unapokanwa kupitia TV kwamba siko na wewe, inauma hiyo.
Mbaya wewe.
Khadija akatoka alikotoka huko na kuja kusema kwamba kama Harmorapa ataendelea kusema kwamba hawako pamoja, sio wapenzi, basi Harmorapa atabidi arudishe vitu vyote ambavyo amepewa, ikiwa ni pesa, umeshanielewa, ambazo alilipwa kwa ajili ya hiyo project.
Yeah.
At the same time inabidi arudishe nyumba ambayo huyo Bi Khadija ndo aliwanunulia wazazi wa Harmorapa.
Alimnunulia.
Mimi nadhani mtu anapotoa kauli kwamba rudisha nyumba niliwanunulia wazazi wako, alafu tu unagundua baadaye kwamba labda kuna pamoja ama nyingine hiyo nyumba haijawahi kununuliwa na wazazi wako wenyewe wanasikia hiyo story, vipi Baba Hamo?
Hakuwa na real love.
Sasa ndo Baba Harmorapa au mama yake Harmorapa au anti yake, nasikia mmenunuliwa nyumba na dada fulani anaitwa Khadija huko mjini. Alafu akiangalia ile nyumba ambayo anaishi haikai kabisa kama nyumba ambayo imenunuliwa hivi karibuni. Kusema kweli wenyewe watakumind, watamind kwamba mtoto wao, wewe mbona tuchoresha huko Dar es Salaam? Story ilikuwa hivi.
Unataka upiganie penzi lako au unaachana naye?
Da, kiukweli siwezi kushindwa kirahisi rahisi, unajua kama kwa mwanaume ambaye unayempenda huwezi ukashindwa kirahisi rahisi. Hicho tu nataka nimuahidi. So kwa sababu yeye nilivyosikia mimi kuna mwanamke ambaye aliyemwambia afanye hivi yote haya, aseme hivi, akane, afanye hivi, anikane, mimi poa, haina shida. Isipokuwa na mimi keshanitia loss kubwa, katumia gharama zangu, pesa ambazo nilizokuwa nikimpa ni nyingi. So hawezi kuja kunigeuka hivi hivi. Alafu in short, kule nyumbani kwao kuna nyumba nilimnunulia kule, siwezi kukubali kiukweli.
La sivyo arudishe pesa zangu.
Kwa hiyo unachotaka kuniambia ni kwamba kwa namna yoyote utahakikisha kwamba unarudisha gharama ulizotumia kwa Harmorapa.
Yaani ndio hicho kitu nakuahidi, namwahidi Harmorapa, yani kwa gharama zozote nitahakikisha niko naye. Aiza kama hataki maneno na mimi anirudishie pesa zangu. Na hii yote hii kufanya hivi kwa sababu roho inaniuma, pesa zangu nyingi ametumia kiukweli kabisa dada. Hata kama ingekuwa ni wewe, roho lazima itakuuma. Nimespend pesa zangu nyingi afu leo hii anakuja ananizingua kwa sababu kafika hapa Bongo au anakuja tu na change tu ghafla ghafla tu eti oh sikutaki. Oh sikutaki, amekaa na demu wake huko amejazana ujinga. Yaani siwezi kukubali. La sivyo amwambie, mimi nimeongea jana na mama yake mzazi, akanambia oh sawa sijui na nini, mimi nitaongea na mtoto wangu miamalize. La sivyo arudishe pesa zangu nilizonunua nyumba kwao. Basi.
Una namba ya mama Harmorapa?
Ndio ninayo namba yake. Hata sasa hivi mimi naweza nikakuonyesha ninayo namba yake ya simu.
Mlikuwa mnawasiliana kabla hamjaja Dar?
Ndio, muda mrefu alikuwa ananipigia simu mara nyingi, alikuwa ananijaza ujinga. Tuongea na mama, ongea na mama, ongea na mama my foot.
Naomba nione namba ya mama yake na Harmorapa kwenye simu yako, umemwandikaje?
Yeah, namba yake ninayo, lakini sasa hivi sina simu. Sina simu sasa hivi, lakini namba yake ninayo na simu nimeacha nyumbani. Namba ya mama yake mzazi ipo na mara nyingi alikuwa akinijaza, yani wanaume wanakoli sana. Akikuonesha dada zake, ukaongea na mama yake, ukaongea naye, unajiaminisha kabisa hapa ndoa ipo. Kiukweli mpaka kuvutwa kwenda kwao, ananiambia mimi maisha yangu nyumbani ya shida sana, madam naomba unibebe, unisaidie, Ziota naomba unisaidie. Yani nikamsaidia kwa huruma yangu tu mimi mwenyewe, sio kusema eti nilidata sana kivile, hamna, ilikuwa ni huruma yangu tu mimi mwenyewe niliamua kumsaidia.
Simpigi kipapai papai, penzi lake sikinai kinai, kuku wangu mie